Baada ya shetani kuwa na miaka nyingi, na sisi kwa sababu vile mtu anakaa miaka nyingi, si unaona anakuwa na ujuzi mwingi. Bwana atukuzwe. Lakini sisi kwa sababu ya kumpokea Yesu na kuwa ndani yetu, sisi huwa tunashinda huyo shetani hata kama ako na miaka nyingi. Bwana atukuzwe kwa sababu ya Yesu kuwa ndani yetu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na siku ya leo ningependa tu tutaona neno la Mungu, na aliye na Kiswahili atanisaidia. Napenda tuone katika barua ya Yohana, barua ya Yohana wa kwanza, na ni 2, barua ya Yohana wa kwanza 2, na tunaweza anzia mstari wa 12. Tateremka tu hapo kidogo. Lakini mtu akipata nafasi anaweza hata isoma yote. Bwana atukuzwe sana. Aliye na Kiswahili anaweza nisaidia. Acha nikupee hiyo. Kuanzia 12 unaweza kusomea hadi hapo 18.
1 John 1:2 12 to 18 inasema, nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmejua yeye aliye tangu. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmeshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmejua Baba. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmejua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Ninyi mmeshinda yule mwovu. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Amen.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Maonyo dhidi ya wapinga Kristo. Watoto, wakati wa mwisho, na kama mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Amen. Bwana atukuzwe. Huyu mtumishi wa Mungu Yohana ametunenea kwa njia ambayo ni kana kwamba anaguzia kila sehemu. Bwana atukuzwe. Na ametangulia na watoto na kasema ya kwamba watoto wamesamehewa dhambi zao. Bwana atukuzwe. Na sisi si ni watoto wa Mungu, na vile sisi ni watoto wa Mungu, tusiwachukue tu wale wachanga, lakini hebu tujichukue sisi kama watoto wa Mungu, kwa sababu wakati tulipookolewa tukawa watoto. Bwana atukuzwe. Na haijalishi hata kama mtu aliokoka akiwa mzee kiwango gani, kwa sababu alipotuokoka akawa mtoto wa Mungu. Na hapo hapo hata na yeye akapewa nafasi hiyo ya kusamehewa dhambi zake. Bwana atukuzwe. Haikujalisha kana kwamba ama kwamba amekaa miaka nyingi akitenda dhambi, lakini kwa sababu tu ya kumkubali Yesu aingie ndani yake, akawa mtoto wa Mungu. Bwana atukuzwe. Na neno limetangulia na kutuambia kwamba watoto wanaweza wakafurahia kwa sababu wamesamehewa dhambi zao. Bwana wetu atukuzwe. Na hakuna kitu kizuri kama kusamehewa dhambi. Na tunajua ya kwamba Yesu hakuwa mwenye dhambi. Bwana wetu atukuzwe. Na wakati ninafikiria mahali nimetangulia, wakati Mungu alikuwa akisemezana wamuumbe mwanadamu, Yesu alikuwa pale. Bwana atukuzwe. Na kama alikuwa pale, yeye umbo lake halikuwa la dhambi, lakini mwanadamu kwa sababu ya shetani mdanganyifu, mwanadamu akaanguka kwa mikono ya dhambi, na hivyo kile kutuondoa na kututenganisha na dhambi ni kumkubali Bwana Yesu. Bwana wetu atukuzwe. Na juu tumemkubali, sisi tumeitwa watoto wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na mahali tumesoma, hata nisipoenda nikisema jambo moja kwa moja, limetuelezea vizuri, neno la Mungu limetuelezea vizuri. Bwana atukuzwe, kwa sababu limefikia hata na mzee. Jina la Bwana litukuzwe. Hata mzee ameambiwa ya kwamba amejua yule ambaye ndiye muumba. Bwana atukuzwe. Hivyo kumjua Yesu, tunamjua yule aliyetuumba na yule ambaye ndiye muumba wa yote. Jina la Bwana litukuzwe sana. Hivyo siku hii ya leo, kama kuna jambo la kufurahia ni kuwa na Yesu ndani mwetu. Bwana wetu atukuzwe. Na huyo Yesu tunajua ile njia iliyotumika ili sisi tuonekane na tuitanishwe na Baba wetu. Bwana wetu atukuzwe. Ilikuwa ni njia hiyo yake kujitoa na kuja kupitia maisha ya mwanadamu ili ajue ama ili auchukue ule udhaifu wa mwanadamu. Na baada ya hapo wanadamu hawakumpenda. Bwana wetu atukuzwe. Na walianza kutafuta mbinu za vile wanaweza hata yeye kumweka kwa ile hali ya kufa. Bwana wetu atukuzwe. Na siilitimia. Bwana wetu atukuzwe sana. Lakini baada ya hapo Yesu hata kama alimwagwa damu yake na akauawa, Yesu hakukaa pale, si alifufuka? Bwana wetu atukuzwe. Na baada ya Yesu kufufuka, vile ninasoma neno la Mungu, aliendelea kukaa hapa duniani ili mitume wake wamwamini vizuri. Bwana wetu atukuzwe. Na ili waliokuwa na shaka waiondoe mioyoni mwao, na pia awafungue macho ili wajue maneno waliokuwa wakiongea na yeye kutokana na manabii ndiyo yametimia kwake, kwa hivyo waweze kumtambua vizuri. Bwana wetu atukuzwe. Na kwa hiyo njia Yesu akamwagwa damu yake, na nashukuru sana Mungu juu siku ya leo tunakumbuka Ya Yesu alipigwa wapi? Mwili wake. Bwana wetu atukuzwe. Tutakumbuka mwili wake na pia tutakumbuka damu iliyotoka kwake ili tuweze kuitwa wana wa Mungu. Bwana wetu atukuzwe. Yeye hata akitoka kwa Baba alitoka akiwa mwana. Bwana wetu atukuzwe. Naye akakuja ili atushirikishe kuitwa wana wa Mungu. Bwana wetu atukuzwe sana. Na hilo jambo hunifurahisha sana. Jina la Bwana litukuzwe. Na nimewaambia njia ya kumshinda shetani ni kuwa na Yesu ndani yako. Bwana wetu atukuzwe. Na hakuna njia nyingine. Na wakati ninakumbuka hayo, kuna wakati Waisraeli walikuwa wameinukiwa sana na Wafilisti. Na tunajua tukisoma ni Wafalme wa Kwanza 17 inaongelea vile Waisraeli walikuwa wanateseka na ni kwa sababu ya kuinukiwa na maadui zao. Lakini kuna mmoja tu alikuwa anaitwa Goliathi, na alikuwa na umbo kubwa, na ndio alikuwa anawapigania Wafilisti. Lakini wakati mmoja Daudi akawa alikuwa ametembelea ndugu zake pale, na akasikia maneno ya yule Mfilisti juu alikuwa amefika mahali alikuwa anawaambia, mtoeni mtu mmoja ambaye tutakayepigana na yeye, nikimshinda nyinyi mtakuwa watumwa wetu, mkitushinda sisi tutakuwa watumwa wenu. Bwana atukuzwe. Na Daudi akayasikia yale maneno. Bwana atukuzwe sana. Baada ya hapo, Daudi yeye alitambua yule aliye ndani yake na akajua na kutambua kwamba atamshinda. Bwana atukuzwe. Na sisi tukimjua aliye ndani yetu, mambo ya dunia hayatatuweka hofu ndani yetu. Bwana atukuzwe. Kwa sababu tutatambua na tutajua kwamba aliye ndani yetu ndiye hutushindania. Bwana atukuzwe sana. Na wakati ninakumbuka hiyo historia, ninaona ya kwamba dunia iko mbali sana na vile mpango wa Mungu ulivyo. Bwana atukuzwe. Kwa sababu dunia ilikuwa inaona Goliathi ana nguvu, ana uwezo wa kupigania wale Wafilisti, lakini upande wa Waisraeli, hata kama na wao walikuwa chini upande wa imani, Daudi alikuwa na imani ndani yake na alisema yeye atapigana na huyo adui wao. Bwana atukuzwe. Na hakuwa na shaka kwamba atawashinda. Jina la Bwana litukuzwe. Na vile huwa tunasoma, hata kama hatuoni na macho haya, tunaona vile hali ilivyokuwa. Bwana wetu atukuzwe. Ya kwamba Daudi aliposhinda, wale maadui wao walitoroka na wakaenda mbio, juu walijua yale maagano alikuwa ameweka kati yao na Waisraeli. Bwana wetu atukuzwe. Na kwa hivyo sisi adui wetu ni shetani. Bwana atukuzwe sana. Na tukimjua Yesu anayekaa ndani yetu, hatutamuogopa shetani. Tutajua ushindi uko upande wetu. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa hivyo hata siku hii ya leo tunaitwa wana wa Mungu. Hebu tujue Sababu ya kuitwa wana wa Mungu ni Yesu aliyejitoa kwa ajili yetu na ako ndani yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Tukijua tu hayo, tutajua ushindi uko upande wetu. Na sisi hatufai kukaa kama wale ambao hawamjui. Bwana wetu atukuzwe, kwa sababu sisi ni tofauti na wasioamini. Bwana wetu atukuzwe sana. Ukiweza enda ujipate kwamba uko kati ya wasioamini, hata mkikaa siku nzima ama masiku, hamutaweza kusikizana, kwa sababu wewe uko na imani. Kuna mambo yanaweza fanyika kupitia imani, lakini wale hawaamini kwa sababu wanaona kuna mambo yanafaa yafanyike ili jambo litendeke. Lakini sisi wenye imani, sisi ni tofauti na wale. Bwana atukuzwe, kwa sababu ile imani huwa inaumba mambo. Asifiwe Yesu. Si mgonjwa huwa anaamini atapona tu. Bwana atukuzwe sana. Imani huumba jambo ya anayeamini. Na tukijua hayo, sisi tutajua ya kwamba popote tunapotembea ushindi tuko nao mkononi. Bwana wetu atukuzwe. Na haijalishi, inaweza chukua muda, lakini lazima ifanyike. Bwana wetu atukuzwe, kwa sababu Yesu aliye ndani yetu ndiye mwenye hiyo imani. Atukuzwe sana Bwana. Na kwa sababu yeye ndiye mwenye hiyo imani, ndiye hufanya mambo yakafanyika na yakatendeka. Jina la Bwana litukuzwe sana. Si basi aliye ndani yetu tunafaa kumpenda sana. Atukuzwe sana Yesu. Na sioni vile unaweza kaa na kitu kwako ili hali haukipendi. Si utasema hiki hakifai kukaa hapa. Bwana atukuzwe. Wacha tuangalie upande mmoja tu kidogo. Kuna kitu kinaitwa kifagio. Kifagio ni ya kuwekelea juu ya meza wakati wageni wako pale. Bwana atukuzwe. Lakini unapenda kifagio juu ya nini? Oh, ina kazi yake. Oh, ina kazi ya kufanya usafi. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo wewe hukiweka kwa nyumba kwa sababu kina kazi pale. Bwana atukuzwe. Na je, na kikiisha, si huwa ninaonaga kikizeeka. Bwana atukuzwe. Na kikizeeka tunabadilisha, si ndio? Bwana atukuzwe sana. Nataka kusema hauwezi weka kitu ndani yako ili hali haukipendi. Jina la Bwana litukuzwe. Tuondoe hizo nyumba zetu sasa, ni ndani ya mioyo yetu. Hatuwezi kubalia kitu kikae ndani yetu ili hali hatukipendi ama hakina faida. Bwana wetu atusaidie sana. Hivyo ninataka kusema huyo Yesu aliyeingia ndani yetu tumpende na mioyo yetu yote. Bwana atukuzwe. Sio nusu, tumpende na mioyo yetu yote. Na ili yeye mwenye imani, hiyo imani nasi tutaendelea kuona ikifanya kazi akiwa ndani ya hiyo imani. Bwana wetu atukuzwe sana. Na je, Wakristo pekee ndio huwa Na imani? Na mkumbuke tuko kwa Bible study. Si ni kujibizana? Bwana atukuzwe sana. Nimeuliza hivi, Wakristo wao pekee ndio huwa na imani? Hapana. Sababu? Simnipe tu sababu, hata kama si zote, hata angalau moja tu.
Kuna imani zingine tofauti. Kuna imani zingine tofauti.
Mzee anatuambia kuna imani zingine tofauti.
Wakristo wanaamini Kristo, Waislamu wanaamini Muhammad, na vitu vingine tofauti tofauti, imani tofauti.
Vitu zingine tofauti tofauti. Nimesikia pande hii kulikuwa na sauti. Hebu semeni. Nani huyo amesema? Hapana, sio Wakristo tu wenye imani. Hebu elezea kidogo. Ni wewe Waruse ulikuwa umesema? Hebu elezea kidogo.
Nilikuwa nimesema kuna wenye wanaamini mambo mengine isipokuwa.
Wanaoamini mambo mengine kando na Kristo. Bwana atukuzwe. Na ni hivyo. Bwana wetu atukuzwe sana. Na ikiwa ni hivyo, basi huyu aliyetoka kwa Mungu muumbaji, si basi tunafaa kumwamini hata zaidi ya hayo mambo mengine. Mzee amesema mambo mengine tofauti tofauti tofauti. Bwana wetu atukuzwe sana. Sasa sisi kama Wakristo, nilikuwa ninataka tukuje hapo, hayo mambo mengine tofauti tofauti tu yaweke kando, tuwe kwa Yesu. Bwana wetu atukuzwe, kwa sababu huyo Yesu ndiye hufanya mambo yafanyike na sio mambo mabaya, kwa sababu hayo mambo mengine mnasikia yakiambiwa mambo mengine tofauti tofauti, huwa hayatendi matendo mazuri ama huwa hayafanyi mambo mazuri. Bwana atukuzwe. Kuna watu hatupendelei kuongelea sana, lakini wacha niwagusie leo. Wachawi wana imani? Oh, wako naye. Hivyo wanapofanya mambo yao hutumia imani. Bwana wetu atukuzwe. Lakini nimewaambia aliye ndani yetu ndiye mwenye ushindi wa wote. Bwana atukuzwe. Hata kama wanafanya mambo yao na hizo imani zao mbaya, tujue Yesu yeye matendo yake ni yale mazuri. Bwana wetu atukuzwe. Wakati tuliitwa ili tuhubiri injili njema, na tunahubiri injili njema ifanye nini? Ili iwatoe watu gizani, iwalete wawe huru na wawe watu wazuri. Bwana atukuzwe. Hivyo imani yetu ni nzuri kwa sababu huwatoa watu kwenye utumwa ili wawe watu wazuri, hata kama watakuwa ni hawa wachawi, waondoke huko wakuje kwa ufalme wa Mungu, wabadilishwe ili wawe wanafanya matendo ya Yesu. Bwana atukuzwe. Yesu hakuja kwa wale wazuri, alikuja hata kwa sababu ya hawa ambao ni wabaya. Jina la Bwana litukuzwe. Hapo mbeleni, isipokuwa labda wale waliokoka tu juzi juzi, mbeleni tulikuwa tunaenda injili za sehemu sehemu. Bwana wetu atukuzwe. Na tulipokuwa tukienda kwa zile injili, hatukujali hiyo kijiji ina watu aina gani. Tulikuwa tunaenda na tunaweka injili pale na tunaihubiri na tunawauliza, Atakayemkubali Yesu akuje kwa Yesu. Bwana wetu atukuzwe. Na anayejitoa anakuja kwa Yesu anakuwa mfuasi wake. Bwana wetu atukuzwe. Hata leo Yesu aliyekuwa na mitume ako ndani yetu, na ile kazi alikuwa akifanya nyakati hizo hata wa leo anaendelea kuifanya. Bwana wetu atukuzwe. Wakati tulioko saa hii, kama kuna kitu kinafaa kuinuliwa sana ni matendo. Bwana wetu atukuzwe. Injili yetu iwe ya matendo. Jina la Bwana litukuzwe. Juu unaweza kaa ukose hiyo nafasi ya kwenda kuhubiri huko nje, lakini wacha tujicommit kwa matendo ili tuweze kuhubiri hii injili njema. Bwana wetu atukuzwe. Ili aliye ndani yetu atambulikane na ajulikane vizuri. Bwana wetu atukuzwe. Si Yakobo, katika kitabu cha Yakobo inasema kwamba matendo ichangamane na nini? Na imani ndio ikamilike. Bwana wetu atukuzwe. Na nimesema huu msimu tulioko nao ni wa matendo. Bwana atukuzwe. Tutatambulikana kwa matendo yetu. Haleluya. Tuna njia nyingine ili aliye ndani yetu atambulikane ni matendo. Si hapo Bwana atusaidie sana, kwa sababu tusipo enda pale kwa matendo, huyu Yesu hataonekana na hatajulikana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na Bwana wetu atukuzwe. Na wakati nilikuwa nikifikiria ili Daudi aonekane na Waisraeli waseme ama wamjibu Mfilisti yule kwamba wako na mtu wa vita, si kwenda walienda kumtoa kwao, ni yeye alijitoa na akaenda na akaingia ndani yao na akaanza kuwa na ule ujasiri wa kuwaambia mimi nitapambana na huyu Mfilisti. Bwana wetu atukuzwe. Kama na sisi tunataka kuwa na ushindi, ni sisi tutajitoa. Bwana atukuzwe. Ni kujitoa, kwa sababu kama haungejitoa kuja kanisani leo, pastor angekukujia nyumbani, na labda kama angependa kukukujia ni kukuuliza, atakwambia kwa nini sikukuona. Bwana wetu atukuzwe. Nataka kusema nini? Ili tumshinde shetani, kwa sababu niliwaambia shetani ndiye adui wetu mkuu. Bwana wetu atukuzwe. Tukitaka kumshinda ni lazima tujitoe. Bwana wetu atukuzwe. Hakuna njia ingine, ni kujitoa. Hata kama ni kwa maombi, ni kujitoa, ni kujitoa. Bwana wetu atukuzwe. Kama ni kusimama na neno la Mungu, ni kujitoa. Bwana wetu atukuzwe. Hata neno la Mungu ili lituongoze, ni lazima tujitoe kulisoma wakati mwingi, wakati mwingi. Bwana wetu atukuzwe. Na halitaweza kuwa msaada sana ikiwa kwamba hatutajitoa kulisoma. Bwana wetu atukuzwe. Kama sasa labda haujasoma Biblia wiki hii mzima, unakumbuka tu lenye lilisomwa Sunday, Si unaona vita vyako vitakuwa na ugumu mahali. Bwana atukuzwe. Lakini Bwana atusaidie ili tujue neno la Mungu ndio ile silaha moja kuu ya kumshinda shetani. Bwana atukuzwe. Maombi ni ya maana sana, lakini wacha hata kama tunaomba, wacha neno liwe kwa wingi ndani yetu. Bwana atukuzwe sana. Sijui kwa nini ninafundisha pole pole, lakini ni ili ushike vizuri vizuri. Bwana atukuzwe. Daudi ni yeye alijitoa, na ili ajitoe alijua ni nani aliye ndani yake. Hakujitoa tu. Bwana atukuzwe. Nataka kukuambia ili Yesu awe na makao ndani yako ni lazima tufuate maagizo yake. Bwana atukuzwe. Ati nimesema nini? Ni lazima. Bwana atukuzwe sana. Na Bwana hapo atusaidie ili tuweze kufuata maagizo yake aliyotupea na aliyoyaweka mbele zetu. Bwana wetu atukuzwe. Nyakati za Daudi labda ilikuwa ni kitambo, sio wengi. Unajua Daudi hakuwa na mfano ambao angeuiga. Bwana atukuzwe. Lakini sisi tuna mfano. Bwana wetu atukuzwe sana. Tuna mfano wa Mungu ametuwekea kwa maandiko ili tuweze kuiga. Bwana wetu atukuzwe. Na dunia hata tukiipenda, si tunajua mwisho wake ni wapi? Bwana atukuzwe. Mwisho wake si ni kuwameza wanadamu. Wanakaa pale bila kutembea kwingine. Bwana wetu atukuzwe. Na mimi si msomi, lakini wale wasomi, kuna huyu alikuwa mfalme, alikuwa anaitwa Alexander the Great. Bwana atukuzwe. Huyo mfalme, kuna, wacha niseme tu mambo matatu ambayo ninaweza yaona kwamba yanaweza kuwa ya faida kwetu. Bwana atukuzwe. Huyo mfalme alikuwa na mali nyingi, kwa sababu mfalme, si unajua ni kama yeye mwenye nchi mahali anatawala. Bwana atukuzwe. Na huyo mfalme wakati alianza kusumbuliwa na mwili, tukisumbuliwa na mwili tunaendaka wapi? Si ni kuona daktari? Basi labda wakati alifikiria na kuna kifo, yeye alisema wakati wa mazishi yake sanduku lake libebwe na madaktari. Jambo hilo lingine alisema kwa sanduku lake mwili wake unaweza kaa ndani, lakini mikono yake iwekwe nje ya ile sanduku. Alisema awekwe mikono nje kwa nini? Si ni kwa sababu mikono yake hakuna kazi ingine itafanya. Bwana atukuzwe. Na ni kweli hata kama ni wewe unaweza ona mtu kwa sanduku ametolewa mikono nje, unaweza jiuliza swali, si ndio? Imewekwa hivyo kwa nini? Lakini ni kana kwamba aliona kwamba alikuja mikono mitupu na ameenda bila. Sababu la tatu ni kwamba alisema fedha zake, dhahabu, wakati wa mazishi yake zimwagwe zikanyagwe na watu, kumaanisha hazina maana kwake. Bwana atukuzwe. Nataka kusema nini?
Aliye wa maana sana ni Yesu akiwa ndani yako. Bwana wetu atukuzwe. Haya mambo mengine ndiyo ni mazuri, lakini wa maana zaidi ni Yesu akiwa ndani yetu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kwa hivyo dunia hii, hata kama tunaweza ona kwa muda mambo ni kama mazuri, hebu tujue tu ni ya muda, lakini Yesu ni wa milele. Bwana wetu atukuzwe. Na hata kuacha, hata kwa hii dunia ya shida, atatembea na sisi. Bwana atusaidie sana. Na kama kuna mahali kuna ulinzi ni kwa huyo Yesu. Akiwa ndani yako kuna ulinzi. Bwana wetu atukuzwe sana. Kuna vitu Mungu aliumba, zingine zinaogopwa na zingine haziogopwi. Bwana atukuzwe. Ni wangapi huwa wanafuga simba? Mshaenda kwa mtu mkakuta simba amefuga kwake? Hiyo inaishi pale.
Ngumu. Ngumu.
Mama Nyambura anasema ni vigumu, lakini labda wale ambao kuna mahali nilikuwa nikifanya kazi, huyo mzungu alikuwa wa kufuga wanyama, na shamba yake alikuwa ameweka hadi waya ili wanyama wa huko wasiindwe. Bwana atukuzwe. Kulikuwa nguruwe za kichaka, kulikuwa na wanyama wengi ndio, lakini kama angeshika mmoja, hata tu ameshika swara, alikuwa anazilinda sana. Lakini hata kama alikuwa anakaa nazo, hakuwa anaziweka kwake kwa nyumba, zilikuwa zinakaa huko msituni. Bwana atukuzwe. Nataka kusema nini? Kuna vitu Mungu ama wanyama Mungu aliumba wanaogopwa. Simba anaogopwa kwa nini? Ana sababu yake. Bwana atukuzwe. Si ni kama ndio kingi wa huko? Bwana atukuzwe. Wacha tukuje upande mwingine. Mwanadamu akichaguliwa kuwa king ama mfalme, kwa nini anaogopwa? Ni swali tu na mnijibu haraka, masaa yangu yanaisha.
Mamlaka.
Oh, unasema sababu wako na mamlaka.
Mpaka chuo
Sword. Lakini mwingine akipewa anaweza ibeba.
ya Kenya
Hapo mnijibu vizuri. Mtu mwingine akipewa ile sword anaweza ibeba.
Inalingana na ya aina gani? Inalingana ni sword ya aina gani na
Oh, inategemea. Bwana atukuzwe. Kile ambacho hufanya kuwe na mtu anaweza ogopwa na wengine, sio yeye, ni kile kiko ndani yake. Bwana atukuzwe. Unaweza ogopwa juu ya kile kiko ndani ya.
Yangu
Nimesema Yesu ukaa wapi?
ndani mwangu.
Ndani yetu. Bwana atukuzwe. Ukitaka shetani akuogope, lazima Yesu akae ndani yako. Bwana wetu atukuzwe sana. Nimeuliza hiyo ili tuweze kupiga hatua ya kujua ule utajiri tunakuwaga nao tukiwa na Yesu ndani yetu. Bwana wetu atukuzwe. Tunaogopwa hadi na maadui. Kwa nini Danieli akawekwa kwa lile tundu la simba? Lakini hakuna, si tumesema simba ni Mfalme kwa upande huo mwingine. Lakini kwa nini hawakumgusa? Kwa sababu ya yule alikuwa ndani yake. Bwana wetu atukuzwe. Na sisi nataka kusema kama kuna kitu cha maana na mtu wa maana kukaa ndani ya mtu mwingine ni Yesu peke yake. Bwana wetu atukuzwe. Unaweza kuwa na wazazi wazuri, unaweza kuwa na kwa familia yenu ni wazuri sana, lakini kuna mambo hawawezi kuzuilia wewe. Bwana wetu atukuzwe. Lakini Yesu akiwa ndani yako anaweza kukuzuilia kutokana na uovu ambao shetani huletea wanadamu. Bwana wetu atukuzwe. Si Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Tembea sana usiku. Na ninakumbuka pasta mmoja alikuja hapa akasema yeye hawezaki kuamka saa 9, lakini akasema na yeye huwa analala kama amechelewa, hivyo huwa anamalizia masaa ya saa 6 na maombi yake. Baadaye akilala yeye hata hiyo saa 9 hajisikiagi, anaamka asubuhi. Basi mimi hata kama nilikuwa nimekaa pale nikajiuliza swali, kwa nini huyu pastor amesema yeye haamkagi saa 9? Bwana atukuzwe. Na Wakristo wengine huwa wanajisukumilia kuamka saa 9. Bwana atukuzwe sana. Nikajua huyo mtumishi wa Mungu yeye kuna siri anajua. Bwana atukuzwe, ya kwamba shetani hayo masaa tunaonaga ndiyo mazuri ya kulala, ati tuamke saa 9, naye shetani si anajua. Bwana atukuzwe. Hiyo masaa ya saa 6 si atafanya kazi, na hiyo saa 9 wakati unaenda kumuita na yeye awe amerudi kwa makao yake. Si Bwana atusaidie tukeshe lisaa kwa lingine. Amen. Nasema tu Mungu atusaidie, juu unaweza kosa kupokea yangu, lakini Bwana akitusaidia tutaweza. Bwana atukuzwe sana. Nilijua tu huyo pasta kuna siri alijua. Na sasa hata sisi hebu tuwe tukijisikia kila wakati. Hata ukiamua utakuwa ukiomba saa 4, omba. Bwana atukuzwe. Ukiamua utakuwa ukiomba saa 5, wewe omba. Na nimewaambia maombi tu ni sehemu ya ufalme wa Mungu. Bwana atukuzwe sana. Na nikasema nalo neno la Mungu Yesu alilitumia. Tukisoma Luka 4, si ndio hapo ndio alijaribiwa, lakini alikuwa anashinda shetani kwa neno la Mungu. Sitapenda kuendelea sana, lakini tumkubalie Yesu awe ndiye atakalia kiti ndani ya mioyo yetu na atakayekuwa mtawala. Bwana atukuzwe sana. Tumkubalie tu atawale maisha yetu, tumkubalie atawale mawazo yetu, tumkubalie kila jambo alitawala. Bwana wetu atukuzwe. Na tutakuwa na yule ambaye imeandikwa katika ile Zaburi 23 ya kwamba yeye ndiye mchungaji wetu. Bwana wetu atukuzwe. Bwana awabariki sana. Sitapenda kuendelea zaidi ya hapo. Mungu akipeana nafasi nyingine tutaendelea. Bwana awabariki sana. Napenda kumkaribisha anayeendelea na ibada. Karibu sana ndugu.
Amen. Pia Mungu akubariki mwalimu wetu wa Bible study. Tumpige makofi vizuri. Amen. Amen. Ni vizuri ametufunza na.
Kwamba ni vizuri tukubali Yesu akae ndani yetu, si ndio? Na Biblia inatuambia katika kitabu cha Ufunuo ama Revelation 3 verse 20 ya kwamba anabisha. Praise God. Na iwapo yeyote atasikia sauti yake na afungue, ataingia ndani na akae ndani yake. Bwana apewe sifa. Lakini si akiingia ndani ya roho yetu akute kuna wageni wengine, si atakataa kukaa? Akiingia kwa roho yetu akute fitina, atakaa? Na akikuta chuki, eh? Na akikuta wivu hawezi, si ndio? Lakini ili tukue wazuri ama tuonyeshane picha ya Kristo, tunahitaji akae ndani yetu. Kwa hivyo ni vizuri tutie bidii, tukue na mioyo safi, na ili apate nafasi ndani ya mioyo yetu. Kwa haraka sana ningependa kuwaita wana praise.